Aston Villa wamekimbiza Arsenal kama wezi.
Mimi Masagara.
Yes.
Arsenal has been
Furaha, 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 usimalize.
Ngoja kidogo.
Has been smashed, thrashed. Unaweza tumia vizungu zote. So, hey, bwana kwambia yetu watch leo imekuwa successful.
Successfully pale Villa Park.
And we thank God for that. Mungu Baba tu kusema hivi zote. Tulisema ni moja. Yaani unaamua unatupea mpaka hii ingine ya hey.
Wachana na hiyo. Tuingie kwa hii Arsenal kwanza.
Yes.
Hii game Arsenal na Aston Villa nini imekubamba?
Pretend, pretend. Mimi kitu nimebamba. Aston Villa wamekimbizwa Arsenal kama wezi. Sasa Arsenal ikikimbizwa hivi. Oh, but at CSJ niliona against Manchester United. Niliona against games mbili Aston Villa na Man U wako the same. Ni venye Arsenal walikaza hiyo siku juu walikuwa na kina Gabriel na kina Saliba hapo nyuma wanalala mpaka kichwa hata tufungi.
Yes.
Lakini leo wamepatikana
Hii Aston Villa saizi wanasema wakisikia tu Arsenal wanaongelea title.
6 points. Kwani si ni zao Arsenal wanabebeanga 6 points? Si ni kawaida?
Umesema wakienda Emirates pia ni
Si ni kio kwani Arsenal watawin sahi? Hakuna kuwin sahi. Walishafunga hiyo chapter.
Arsenal kupigwa.
Ili tulikuwa tunataka nini wafungwe. Hiyo walikuwa washafungwa sasa wamezoea. Saa ya kuwin ndio tunataka kufunga hiyo chapter kabisa.
Arsenal kupigwa na Aston Villa imekufunza nini?
Imenifunza kitu. Kutangulia kwa ba si kulewa.
Nimaliza ama utamalizia? Malizia basi.
Kutangulia huko unaweza ingia huko na uanze kufukuza na soda yako Polite ama Del Monte. Na mimi nikuja na konyagi yangu kama nimekuja na kakwata tu niitishe kakwata. Nilewe mbele yako na ulikuwa hapo mbele. So kitu inaniambia hasa walikuwa na mambo mingi. Oh, stories wanaanza kupiga. Shida yao ni wa moto mahesabu. Watu wa Arsenal wa hesabu sana.
Umesema tukiwin tatu alafu Man U pia wapigwe.
Tukiwin tatu, Man City wapigwe, Manchester wapigwe, pigwe, pigwe, tutakuwa huko, tutawaacha na 10 points, tutawaacha 8 points.
Yes.
Sasa ni tuko dingli.
Tuko dingli.
Tuko dingli.
2 points mbele ya Arsenal, mbele ya Man City.
3 games, 3 games. Ni 3 games, 3 away games. Sasa wako na points ngapi? 2. Sunderland wali 2-2.
Hii ni fact unatoa wapi mzee?
Si ni ukweli? Away games kwani wana wiki wana si ndio ukweli?
Naona sasa umeanza kuacha banta sasa unaanza kuwa football analyst.
3 away games, Sunderland 2-2. Chelsea 1-1. Hii ingine za alikuwa dhani ni rahisi. Nding, dakika 90 plus 6.
Umesema out of possible 9 wametoka na
Ni tamu. Hii timu ni tamu ukiona ikipigwa. Arsenal wakiteseka ndio furaha. Hakuna furaha ingine kama si Arsenal.
Lakini Masagara at the time ulisema ni kama Wajackoyah.
Nililewa.
Oh.
Nililewa.
Hata wewe upimwe sasa.
Nipimwe, nililewa. Kuna siku nilisema ati hii mwaka ni kama ni Arsenal. Watu wangu, I'm very sorry.
Omba msamaha.
Naomba msamaha, nililewa. Ni pombe, mwelewe tu.
Na hata pombe ukunywangi sasa ni maji.
Hey, hii Arsenal haiwezi beba kitu.
Yeah.
Haiwezi.
Mimi kama fan wa Arsenal sijafurahia.
Elfo
Yes, kwani iko nini?
Arsenal imepigwa na Aston Villa 2-1. Game ikoje?
Hiyo game imekuwa mbaya. Leo roho yangu iko chini na dunda. Sikubili kwa Arsenal tunaweza kaziwa na Aston Villa hii design. Tumekaziwa na Aston Villa. Mimi kama fan wa Arsenal sijafurahia. Ndio maana nafurahi na nasema kitu moja. Eze na Odegaard hawezi cheza game moja. Arteta tafadhali. Uamue ni nani anaanza. Kama ni Odegaard, yeah, kama ni Odegaard aanze, kama ni Eze acheze.
They are both number 10, yeah? Yes.
Hii kuforce issues inakaa mbaya but ni sawa.
Last season Aston Villa ilifanya the same thing wamefanya leo. Hii inakuambia nini about Aston Villa na Arsenal?
Last season walipiga draw pale Emirates Stadium. This season wamepiga draw pale kwao na mimi nafurahia kitu moja.
Draw kwao.
Si ni draw kwao, mimi sija draw kwa Aston Villa, tumedraw Villa Park. Last season nilipiga draw, nilipiga 2-0 pale Villa Park, alafu wakapiga draw ya 0-1-1 pale Emirates Stadium, 2-2 pale Emirates Stadium.
Yes.
So round hii ni to change vitu. Ikuwe pale wakipiga draw kwao, sisi tupige win kwetu. Lazima Aston Villa ipate point ngapi? Point 4. So Arsenal fans, mimi niko sawa, niko kalma kalma.
Yes.
Tuangalie results, kama hujui basi muangalie results.
Sorry, sasa ni draw.
Wewe angalia results, wewe jua kwamba amkita mget ni Aston Villa na point yangu ndarudia.
Sawa.
Kelly Talk Sports. Aston Villa season ilipiga draw Emirates Stadium.
Yes.
Nikapiga 2-0 pale Villa Park na ilikuwa Trossard na walipiga bao yake ya kwanza.
Yes.
Nawaambia leo Arsenal tuko sawa sisi. Tulipiga draw pale Villa Park na in 8 matches hakuna mtu amepiga Villa Park, hakuna mtu amewin. So sisi kupiga draw iko sawa.
The cameo of Buendia and Jadon Sancho ili affect hiyo game ya Arsenal.
Kupigwa iko sawa. Number 1 affect juu watu walikuwa wamechoka. Declan Rice alikuwa amechoka vibaya sana. Oh, man Arteta jamani.
Yes.
Declan Rice amecheza game zote. Leta Nørgaard, Mold by Nørgaard.
Christian Nørgaard.
Leta Nørgaard Christian. Leta jaribu jaribu. Anaweza fanya ka 1 2 3.
Yes.
So tumejaribu, tumedefend hiyo draw yetu ya 1-1 imekaa mbaya, but we appreciate.
Title hopes. So far so good. Utasema aje about that?
So far so good, umesema so far so good. Arsenal tuko 3 Points ama ni 2 ama ni 1, ni 2.
2 points, 2 points.
Yeah, 2 points behind Man City.
Yeah.
Mimi najua naambia kila siku. Kama kuna timu naaminia ni hao wali disappoint ni Chelsea. Juu naaminia Chelsea itapiga Man City pale Stamford Bridge. Kama hatapiga City pale Stamford Bridge.
History ya Tottenham tena umeanza na Chelsea tena.
Mimi najua boys, mimi nakwambia last season Arsenal Liverpool ilipiga point ili win ligi virahisi juu Arsenal tulikuwa Arsenal Liverpool.
Yes.
Na as Liverpool ilipata chance rahisi sana, iko napiga watu bila kupata hiyo chance.
Yeah. Yes.
But sasa unapata Man City hawako sure. At 8 yard wana perform fiti, away wanakuwa na 1 to 3.
Yes. Yeah.
So na believe kwa 1 to 3 itakuwa pale away.
Hii nakwambia Chelsea itaki ligi.
Sio Chelsea.
Wagwan.
Tumeona Chelsea pale wameshindwa kupiga Bournemouth Vitality Stadium, ya?
Yes.
Game ikatoka 0-0.
Yes.
Game ikoje?
Hatujashindwa kupiga. Tumesamehe. Tumesamehe.
Hata sisi tunajua mtu amesamia mwenzake.
Ah, si hamjaona?
Ah ah.
Si tumesamehe.
Mimi sijaona, labda mafans kama waliona, mimi sijaona.
Si tumesamehe sisi. Sisi watu tunawina maana. Sasa tulikuwa tungepiga bwana mmoja. Sisi tu watu tunawina maana.
Si mungeongeza points. Mupite Aston Villa.
Ligi iko na wenyewe, si hatutaki ligi.
Utaki ligi?
Si hatutaki ligi, ligi iko na wenyewe.
Ukiangalia Chelsea out of 3 games, possible 9 points wangepata.
Yes.
Wamepata only 2.
Yes.
Hii inakuambia ni about Chelsea.
Ni draw na draw ingine na kupigwa.
Na kupigwa. Yeah.
Hii nakwambia Chelsea itaki ligi. Yeah, hiyo ndio kitu inakwambia.
Kama mtaki ligi mnataka nini?
Sisi tuko na vikombe za kuchase.
Yeah.
Vikombe ni mingi za kuchase. Kuna UEFA Champions League, kuna FA Cup, kuna Carabao Cup.
Yes.
Sisi tuko competition mingi. Sisi hii ligi hata tuachie tu Man City.
Tumeona Palmer is back, but Palmer is not balling.
Yes.
What do you think is the problem?
Si bado nini yako na hiyo nini mental bado iko pale, kuna injury.
Bado hana match fitness.
Bado hajarudi kabisa. So tunampea time. Sisi hata tuna haraka na Palmer.
Yes.
Palmer, take your time.
You guys asked for this squad. Maresca akawapatia.
Yes.
But his squad bado imeshindwa kubreak Bournemouth.
Yeah.
Shida iko wapi?
Tuko na Estevao. Hakuanza.
Lakini alikuja.
Angeanza.
Lakini sio ni kama uko na excuse kila siku sasa.
Estevao angeanza hiyo game, Estevao angeanza. Estevao angeanza hiyo game hiyo hiyo hiyo.
Ingekuwa nini sasa?
Ingekaa mbaya.
Ukiangalia squad tunajua vizuri they miss Moises Caicedo.
Yes.
Do you think that at the moment Moises Caicedo akizapata tu injury yenye itamkeep out of so many games, inamaanisha Chelsea hamata perform?
Haimaanishi hivyo. Caicedo obvious ni key player pale kwa Maresca ball.
Yeah.
Na it's so, so obvious. Hiyo hata Maresca afichangi. Caicedo is his key player.
Yeah.
Ni kama Pep bila Rodri. Vile unaona vile alikuwa shaky.
Pep bila Rodri saizi wako juu wanafuata Arsenal.
Ndio nakwambia. But before afike hapo alikuwa shaky. So inakuambia kuwa Caicedo anatusaidianga. Na mimi nakubali Caicedo anatusaidianga.
Unadhani nani? Yes.
So pale ile shimo atasema hata Reece James ameicheza, ameicontain ndio tuja concede bao.
Yes.
Yes, so mimi nafurahia tu.
Tuliona pale mlichekelea sana Man United kudraw against West Ham. Nyinyi mmedraw against Bournemouth.
Yes.
Hii imekufunza nini?
Imenifunza kuwa Robert Sanchez ametoa clean sheet na Senne Lammens hakutoa. Nimejifunza hiyo.
Sawa sawa.
Yes.
Tangu Caicedo aende tunapigwa left, right and center.
Chelsea to beat Bournemouth pale Vitality Stadium. Game ikoje?
Game imekuwa fiti. Sisi kama Chelsea tulikuwa tumeshatuma Aston Villa. Sisi hatuna shida.
Wachana na Aston Villa kwanza. Turudi hapo, wachana na Aston Villa kwanza.
Unaona Chelsea? Yes.
Turudi hapa kwa Chelsea.
Yeah, sisi kama Chelsea tunajua shida yetu. Ndio maana tuko sawa. Si Caicedo ndiye yuko pale. Tangu Caicedo aende tunapigwa left, right and center bwana. Unajua draw ni kama kipigo sahi. Yeah, so sisi kama Chelsea uzuri tunajua shida yetu, so tuko sawa.
Caicedo bado anaenda kumiss the next game yenye mmeenda kuwa nayo. Sasa itakuwaje basi?
Ah, si itakaa mbaya. Itakaa mbaya.
Msha sema ni itakaa tu mbaya.
Itakaa tu mbaya hapo tutaokota maybe ka draw, maybe ka 1-0. Itakaa mbaya, tunataka tu Caicedo arudi. Caicedo come back.
Tulisikia mafans wa Chelsea wakisema they miss Palmer. Palmer is back, but we've not seen Palmer performing very well. What do you think is the problem?
Usibebwe na mafans. Unaona Palmer ametoka injury kubwa sana. Haizi kuja aanze kuperform.
Akavunja mpaka vidole.
Yeah, haizi kuja aanze kuperform.
Yes.
Yeah, so Palmer apewe time. After some weeks ataperform tu.
Ukiangalia Chelsea, the last three matches wamecheza, out of possible 9 points, wamechukua only 2. That is against Arsenal walichukua point moja na against Bournemouth wakachukua point moja. Hii inakuambia nini about Chelsea?
Inaniambia bado tuko kwa process. Yeah, tuko kwa process. Hizi ligi ni marathon.
Hii ligi sio easy.
Yeah, hii ligi. Yeah. Ligi ni marathon, it is not a sprint.
At some point tulisikia mafans wa Chelsea wakisema they are title contenders because they were unserious. And unserious Chelsea was title contender.
No.
Mpaka sasa utasema nini?
Hiyo sijaisikia. Sijaisikia hiyo.
Kwanza nilisikia wewe ukisema sana.
Mimi nilisema unserious Chelsea is behind Arsenal with 3 points hivyo tu. Sikusema sisi ni title contenders. Hata nilikwambia unserious. We are unserious right now. Yeah, so inafaa watu watuelewe sisi tuko sawa. Yeah, tuko sawa. Acha Caicedo arudi. Atushandie midfield pale.
According venye vitu zinaenda. Unadhani Chelsea inaenda kumaliza position ngapi basi?
Aya, Top 4 tuko locked.
Kwa tu consia.
Top 4 nayo tutamaliza juu bado ni marathon. It's not a sprint, it's a marathon. Yeah.
Ati caretaker pigwa kofi nikuone kwangu bila kubisha hodi. Ukadhani si Usaida ako mjinga. Wewe ulidhani si Usaida ni mjinga. Akisema caretaker pigwa kofi. Caretaker pigwa kofi. Ati oh na meza kifunguo. Ngoja Man City win sasa. Ngoja Man City win bwana. Caretaker tumempata tena. Wewe ushaiona timu iko na UEFA ikipigwa na timu haina UEFA? Ushaiona? Uliona wapi? Nitolee. Timu haina UEFA haiwezi piga yenye iko nayo. Haiwezi piga yenye iko nayo. Hata si kama Chelsea walishindwa kutupiga. Ati mentality ni ya draw. Mentality ya draw. Caretaker ati pigwa kofi. Nikuone kwangu bila kubisha hodi. Nikuone hapo number 1 bila kutuambia kenye unataka hapo number 1. Toka amukia kiti ya wenyewe. Amukia kiti ya wenyewe caretaker. Ai, ni tamu bwana. Inafinywa huko. Inafinywa huko. Maliraya akijaribu kuenda, labda aache mbavu kwa uwanja bwana. Ni mbaya. Ni mbaya.
Nilikwambia sishtuki Arsenal akikuwa hapo.
Arsenal imepigwa na Aston Villa 2-1 pale.
Sema ndovu imepigwa.
Wacha tutumie yako. Ndovu Arsenal wamepigwa na Aston Villa 2-1 pale Villa Park.
Yes.
Game na ulionaje?
Game ilikuwa fiti. At least for nilikwambia sasa ni shamra shamra za Krismasi, ndovu anashuka kwenda pale sherehe. Ndovu hakai sana huko juu. Na hii mimba ni ya miezi 6 tu. Sijui kama watadeliver. Sijui kama watadeliver.
Yeah.
Hii Arsenal sinakwambia, nilikwambia sishtuki Arsenal akikuwa hapo juu.
By the way, pre-match ulisema the best Arsenal can come out with pale Villa Park is a draw.
Is a draw. Nilisema, yeah, nilisema. And I was very sure.
Yes.
Mimi najua kama Saliba hayuko, Gabriel hayuko. Hizo takataka zingine hapo haziko.
Mosquera pia yuko.
Mosquito. Wote hawezi shinda game.
Generally venye umeona game ya Arsenal versus Aston Villa, tunajua vizuri Aston Villa dominated every moment of the game kwa hiyo game. What would you say about that?
Mimi nahurumia Arsenal. Juu Aston Villa ikisikia Arsenal anaongea mambo ya ligi inachukua 2.6. Aya, Man City pia akisikia Arsenal anaongea stories za ligi pia inachukua points zake na inabeba ligi pale. So mimi nawahurumia tu, waache prrr nyingi unnecessary.
Talking about Man City, Man City are just 2 points behind this Arsenal now.
Yes. Yes.
Do you think that title hopes, high title hopes for Arsenal bado ziko?
Yao ya title hopes ya, zao ziko December, hii December zinaisha. January title hopes ziko hii December peke yake. Kuanzia January. Ni mambo mengine kule. Si watu tunajua wa December. December wao wanaenda Christmas wanasahau na mpira. January ni timu nyingine ndio iko hapo juu. So sisi kama Chelsea hatuna mwanzo sasa tuna support hiyo timu nyingine ya blue. Itutolee hiyo takataka kwa.
Manchester Blue.
Ya, alafu sisi tutatoa Arsenal. Round hata namba 2 akanyagi, tutamtoa hapo namba 2, tumlete namba 3, namba 3 Man U akuja hapo namba 3 amtoe namba 3 amlete namba 4.
Talking about that, nipatie top 4 prediction yako according to venye umeona mambo imechemka mpaka sasa game 14.
Yeah. Yeah, number 1 Manchester City, number 2 Chelsea, alafu atashinda pia UCL.
Number 1. Number 1 City.
Alafu number 3 pale ni Manchester United, number 4 ni Arsenal.
Arsenal.
Yes.
So umesema sasa unaipatia top 4. Hautaki wakose Champions League.
Sitaki wakose. Tunataka huko Champions League tuambie Champions of Europe tukiwatoa tena. Yes.
Wangwena tupe shairi leo bana.
Niwape shairi. Ah, basi niwape shairi basi. Mimi kwa majina ni Enzi Wagwena na niko na shairi yenye mada. Ina maana gani? Ina maana gani? Karibu. Ina maana gani upande meza mwezi moja na ubebi kitu? Ina maana gani upande kwa meza miezi mingi alafu utolewe mapema kabla hata hujakula sikukuu? Ina maana gani hatujakula Christmas na ushashuka kwa meza? Ah, hii shairi hata achana nayo bwana. Bwana, Arsenal ni timu ndogo. Arsenal ni timu ndogo. Arsenal lazima wapigwe. Kwani walikuwa jamaa hawezi pigwa? Hawezi pigwa aje? Lazima kichap ni hapa tu. Ni hapa tu. Ni hapa tu. Nani next? Nani next hapa kwa Arsenal? Tukiwapata tena. Hizi shairi zenyu, hizi shairi. Sijui ina maana gani? Sijui yenye mada. Tutawapata tena bwana. Bana Arsenal walifaa wapigwe bao hata 7 leo.
Arsenal wamepigwa.
Yes.
Tuendelee au tusiendelee?
Si kupigwa tu, kudhalilishwa. Bana Arsenal walifaa wapigwe bao hata 7 leo.
Sasa hizi ina maana gani? Wanasema ina maana gani udraw na Chelsea lakini unapigwa na Aston Villa. Aston Villa imepiga Arsenal pale Villa.
Villa Park.
Yeah.
Yes.
Game ikoje hiyo?
Hiyo imekuwa tamu, tumefurahi, tumeenjoy.
Yeah.
Tulikaza karibu tukunye, jamani, karibu tukunye.
Yeah. Labda wewe.
Kukaza, unakaza na uzi na kamba na kila kitu.
Yes.
Bana Arsenal lazima ingepigwa leo. Tulikuwa tumeamua.
Pre-match yangu yote kila mtu alikuwa anasema they were so sure Aston Villa lazima Ingepiga Arsenal.
Yes. Yes.
Hii inakwambia nini about Arsenal na sasa?
Hii nakwambia Arteta hajajua kupiga Unai Emery. Unai Emery kila saa atazidi kuprove Arteta atakuwa wewe hii job ya Arsenal mimi ndio nilideserve.
Unasema job ni yake.
Juu alitoa nani Unai hapo vibaya sana tuwalete Arteta. Na hakuna kitu Arteta amefanya hapo. Na Unai angekuwa hapo. Unai ni mkali.
Ukiangalia Ukiangalia table sasa hii.
Ameapprove.
Arsenal limepigwa.
Yes.
Man City wamepiga Sunderland 3-0.
3-0.
Sasa hizi they are just 2 points behind Arsenal.
Points. Yes.
Nini inaenda kuhappen hapa mbele?
Kitu inaenda kuhappen hapa mbele. Before tushike minofu Christmas, before tushike chapati Christmas, before tukule minji Christmas, ndovu itakuwa imeanguka.
Before chapati. Before tukule waru moto.
Before tukule viazi. Ndovu itakuwa imeanguka pungu lupangala.
Yes.
Ndovu itakuwa hapo juu. Itaenda kuangushwa hapo mapema sana.
You as an Arsenal, you as a Chelsea fan.
Yes.
What is your wish?
Yes.
Venye hii table iko, what is your main wish?
My main wish is Pep Guardiola to take a difference of 10 points plus. Yes. Aweke hizo point 10 tukue sure.
Yes.
Yes.
Game week 14 sasa.
Yes.
Nataka unipatie prediction yako venye umeona sasa vitu zinaenda sasa hivi.
Yes.
Nipatie top 4 prediction yako. Kwanza na mwenye ataishinda, number 2, number 3 na number 4.
Top 4.
Yeah.
Number 1 itakuwa ni Pep Guardiola.
Pep Guardiola.
Number 2 itakuwa ni Enzo Maresca.
Enzo Maresca.
Number 3 itakuwa ni, wacha tupatie Unai Emery.
Unai Emery.
Yes, jua kwa hapo juu. Number 4 tunapatia, wacha tupatie Arne Slot. Atakuja hapo juu Arne Slot.
Arne Slot.
But at the end of the day, Arne Slot atapanda hapo juu.
Sasa.
Yes.
Better than the rest. Better than the rest. Better than the rest. Can't this.
Nice like it do it. So inna the night, nice like it do it. So inna the night, nice like it do it. So.